Kwa mganga muda mrefu tu. Lakini alichoniambia mganga, ili mama apone, wewe uingie chumbani kwangu.
Kama chumbani kwako kaka, mimi nitaingia ili mradi mama yangu apone.
Zeti, kwa umekubali kabisa?
Mimi nimekubali kaka, sikuingia na kutoka tu.
Sio hivyo.
Kivipi kaka?
Yaani wewe inabidi ufanye mapenzi na mimi.
Ah, fresh. Ah, mwanangu yule demu wa jana alikuwa sio poa.
Ah?
Yaani huwezi ukaamini.
Eh bwana.
Oa mwanangu, yule ungempiga kimoko angeleta dharau. Oa nimepiga vinane, huwezi ukaamini.
Hey!
8.
Ha!
Ha, nimetoka. Oa natembelea ulimi.
Ah, baba hiyo kamba baba.
Ah, kamba wapi wewe? Ah, nilipiga visita.
Baba.
Unajua tena mambo damu damu kidogo.
Nitaka nishangae nani?
8 mwanangu.
Eh bwana, sasa sikia. Ile kono ulioniacha.
Mnipange ndugu yangu. Ile kona kwa mzee Jumbe pale.
Pale pale mzee.
Ndio.
Si nikakutana na toto la Kiarabu.
We, bwana Ndio.
Tia swaga. Nikalikokota.
Huo ndo ugonjwa wangu mwanangu.
Wangu wangu mpaka geto.
Geto kwako pale.
Tumefika geto mwanangu.
Ndio.
Siamini kama mtoto kaingia geto.
Bwana.
Yaani mtoto kaingia. Afu unajua yale mapenzi ya Kiarabu mimi sijui.
Ndio.
Si nikamshika hapo.
Bwana.
Niliposikia hivyo nikasema hapa mwanangu nimekutana nacho.
Oya.
Baba mtoto kanikokota mpaka kitandani. Eh?
Msubiri.
Eh? Eh.
Oya, Dudu, mbona tuangalie hivyo ndugu yangu? Vipi?
Oya, kwani vipi leo?
Kuna tatizo gani? Sielewi, naona tunapiga story hata uchangii mada ndugu yangu. Tatizo gani?
Oya mwanangu, kwani vipi leo?
Mbona kama una mawazo ndugu yangu nani?
Ni kweli.
Tuambie shida nini?
Hivi bwana, mimi naomba niulize swali.
Tunakusikia. Tunakusikia.
Hivi kuna sababu gani inayomsababisha mtu mpaka anaamua kubaka?
Eh.
Kubaka?
Oya mwanangu, nataka kubaka ni?
Hamna.
Bana, tuelezane vizuri ndugu yangu.
Sifikiri hivyo, mimi siko hivyo.
Usije ukatuingiza kwenye matatizo wewe.
Hamna.
Miaka 30 jela ujue ndugu yangu sio poa.
Mimi nimuulize tu ili nijue.
Sasa subiri tukueleweshe.
Ah.
Mtu mpaka anafikia hatua ya kubaka. Kwanza mwingine unakuta matamanio yamemzidi. Unaona?
Ehe, eh.
Na kuna mwingine unakuta amemfuata demu. Alafu demu kamkataa kutokana naye alivyo. Kwa hiyo kisa yule jamaa akakataliwa, anaenda anambaka yule demu. Sasa wewe jaribu kama unapofuatana.
Hicho ndio chenyewe. Sasa kuna kingine labda nikujazie tu kwamba kuna wale wabakaji wanaobaka na wale ni kama nyie.
Kama nyinyi Dudu.
Yaani watu wa aina yako wewe ndo wabakaji. Haiwezekani tangu zamani tunakuwa una demu mwanangu. Na hata ungekuwa mgonjwa tungejua. Sasa nyie ndo mkipataga demu mkitongoza siku hii moja, akikataa kesho mawazo machafu yanakuingia.
Na hilo swali ni kweli Dudu, wewe una demu toka naweza kukujua. Dudu hujawahi kuwa na demu.
Alafu mnaangalia mapicha yenu ya kijingajinga mtandaoni. Ndio nyie mnaangaliaga Dudu una mpaka leo una demu.
Tena Dudu ujiangalie bwana. Ujiangalie ndugu yangu.
Tena hilo swali uliouliza Dudu, sina uhakika nalo kama ni salama.
Huyu bwana huyu anaweza kuletea majanga sasa hivi. Maswala yake ajabu ajabu kuja kutuuliza maswala ya nini, bado tunaanza kuwa na mashaka na wewe. Taratibu ndugu yangu. Hey. Haya.
Eh?
Hapa.
Oh, poa.
Oa wapi? Wapi sasa ndugu yangu? Nyumbani. Bwana jiangalie bwana. Jiangalie bwana. Kuna jela ndugu yangu ujue. Dudu bwana.
Jamaa hata demu sasa.
Ana hata demu mwanangu yani. Yaani ana hata demu. Sema tuachane naye bwana, tuendelee. Wewe mwanangu.
Hawa tumia sabuni.
Kana sabuni nao inasaidiaga muda mwingine si unajua. Something fly.
Poa mwanangu, kama vipi tukaongea.
Hapo bwana ndugu yangu. Hamna shida.
Ah, fresh.
Ambia mwanangu.
Safi tu.
Kama kaa.
Kama kawa.
Oh, umedamshi.
Asante.
Acha wapi tena huko?
Misere, si unajua tena mjini hapa.
Au sio? Mwanangu sielewi tunafanyaje sasa?
Wewe mwenyewe taratibu si unaofahamu bwana. Pesa yako tu.
Au sio? Penzetu basi.
Poa.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Tena.
Mbona haraka? Hivi mimi naota? Dudu. Kwa mimi niingie kabisa kwa chumbani kwako.
Ah ah. Si tumekubaliana? Inabidi uingie tu mtoto bwana ndani bwana.
Kwa nikishaingia mwenyewe na kusasambulia. Navua nguo zote. Alafu na wewe unachojua hizo za kwako. Mungu wangu. Si unakuwaje? Hebu chukulia picha kwanza wewe mwenyewe, kivua nguo unakuwaje? Yaani lidudu, dudu dudu hivi fulani hivi. Sioni hata mfano, si nikufanisha kitu gani? Unalijua ile lingado lile? I say mimi siwezi kabisa yani.
Sasa Hamida.
Unajua kituko?
Sasa Hamida, sinakupa pesa.
Wanawake sisi. Unanipa shilingi ngapi?
Nataka mabuku, lakini tumekubaliana hela nakupa.
I say mimi hata hiyo pesa yako sihitaji, hata ungenipa 50,000.
Ah, Hamida.
I say mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa. Yaani kituko. Kituko afu natisha. Hivi unajua kituko?
Lakini Hamida, si nitakupa pesa, tumekubaliana pesa nitakupa. Shida iko wapi?
Yaani hata kunipa 50,000. Hivi unajua ni kituko? Yaani unatisha.
Ah, Hamida.
Najua unaumia unavyoniona nipo katika hali hii, lakini wewe endelea kupambana, ila mimi siwezi kupona. Siponi Zeti.
Mama,
Mimi ni wakufa tu, siwezi kupona.
Hapana mama, usiseme hivyo, usiniache. Mimi nitabaki na nani mamangu? Hata kama tumeenda hospitalini tumeambiwa huna ugonjwa wowote, ila naamini mimi utapona. Mungu atakusaidia mamangu, usikate tamaa, usivunjike moyo mamangu, Mungu atakusaidia. Mungu msaidie mamangu. Muda wote nakufa. Hata kaka Dudu ameondoka kwa ajili ya kutafuta, kwa ajili ya kufanikisha ugonjwa wako uweze kupona. Usikate tamaa mamangu, utapona. Mama.
Hivi Dudu, naomba nikuulize kitu changu,
Uliza tu, uliza.
ila usinifikirie vibaya.
Wewe unataka kuuliza? Mimi siwezi kukufikiria vibaya. Nitakujibu tu, uliza.
Hivi mbona toka na kufahamu sijawahi kukuona na mwanamke, vipi kwani?
Unanitukana, unaniuliza. Kuelewa?
Sikutukani, ila ndo maana nikakuomba nikatanguliza neno samahani, usinifikirie vibaya. Tangu nikufahamu sijawahi kukuona na demu.
Demu.
Ndio.
Mimi sina demu wala sina mke.
Kwa nini hauna demu?
Kwa sababu sina demu wala mke.
Nimejaribu kujipitisha pitisha kwenu wewe. Nenda rudi, nenda rudi. Hata uniite hata kumtongoza sijakuona.
Zuena. Haimaanishi kama sikuoni pale unapojipitisha pitisha nyumbani unaenda unarudi unaenda unarudi unaenda unarudi. Sio kama sikuoni, nakuona haswa. Lakini kwa hiyo unataka nikuite, nikutongoze, nikwambie Zuena, nakupenda, nikinywa maji na kuona kwenye glasi, nikulapu, moyo wangu unaenda mbio kwa ajili yako. Unataka niongee maneno yote, afu mwisho wa maneno unikatae kwamba Dudu, siwezi kuwa na wewe, unataka wewe.
Hapana, sio nikukatae. Ila inabidi ubadilishe mazingira uliokuwa nayo.
Yaani niangalie kuanzia juu mpaka chini nilivyo. Nasema hivi kulingana na watu wanavyoniambia. Kila ninayemtongoza ananiambia, yaani wewe siku ninakuja kuvua nguo au unakuwa na wewe jinsi ulivyo tu, yaani unakuwa dudu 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 zaidi ya dudu na dudu na dudu. Sasa wewe unafikiri mimi nikikutongoza wewe afu kuja kanikataa, sio nitakuwa najidhalilisha tu.
Hapana, sio kwamba nataka kujidhalilisha. Ila hata demu wa kununua.
Kununua kwa hiyo unanifundisha sasa namna jinsi ya kufanya.
Ndio. Sijakufundisha kwamba iwe hivi. Ila unatakiwa hata upate demu.
Basi tufanye wewe nikununue.
Aka! Yaani ununue mimi? Mimi hata sijiuzi, upo. Umesikia? Wengine wapo huko katafuta kule wanapojiuza, umesikia?
Si mnishauri nikununue.
Aka kwa
Wewe nikununue mimi wewe. Na nilishatembea kwa mganga muda mrefu. Lakini alichoniambia mganga, ili mama apone, wewe uingie chumbani kwangu.
Kama chumbani kwako kaka, mimi nitaingia ili mradi mama yangu apone.
Zeti, kwa umekubali kabisa?
Mimi nimekubali kaka, sikuingia na kutoka tu.
Sio hivyo.
Kivipi kaka?
Yaani wewe inabidi ufanye mapenzi na mimi. Yaani ndugu yangu.
Sasa mwanangu, na mazingira yenyewe nyumbani hapa hata msoso hajapika baba.
Mimi sijafuata kula. Isipokuwa hatua iliyofikia au wakati uliofikia nikianza kuona saizi noksi. Sababu hatua iliyofikia naona kabisa hii ni wakati wa kufeli. Yaani mpaka nafikia Irina ananiuliza, hivi Dudu, wewe una demu kweli wewe? Kwa nini unaniuliza hivyo? Kwa sababu sioni kuona mabadiliko yoyote, upo upo tu hata kuna yaani licha kuona na demu, nikijipitisha pitisha pale nyumbani kuno hata kuniita leo. Sio nyumbani tu. Hata vijiweni. Wewe sioni skendo yoyote kuhusu mwanamke wewe.
Sasa sijajua hii ina maana gani, yani yeye alifikiria nini?
Yaani wewe rafiki yangu, mi ndevu yote hiyo, mi kubwa yote hiyo, alafu kumbe akili huna. Yaani umenizidi hata mimi, lakini akili huna.
Kwa mimi sina akili.
Wewe sikia nikwambie, nikupange. Hivi wewe demu anajipitisha pitisha mara mbili, mara tatu, mara nne, mara 10, anaenda huko anarudi, anaenda huko anarudi, alafu anashindwa kustahimili tena, anaenda anarudi, bado tu anazidi kukuuliza, anakuuliza kwamba najipitisha tu, hata kuniita wewe hujui tu anataka nini. Sasa ukiona hivyo ushaanza kudharaulika.
Mimi nadharaulika tena.
Sasa sikia nikupange, sikia nikupange. Hapo ushadharaulika tena, huko ulikofikia hatua mbaya kweli kweli. Ushaelewa? Hatua mbaya kweli kweli ulikofikia. Tena kubaya. Baya.
Sasa nafanyaje yani? Nafanyaje?
Jiulize mwenyewe unafanyaje.
Dula, sikia kwamba kitu. Unajua mimi najisikia vibaya. Kwa sababu mpaka ameniambia kabisa basi hata kununua. Maana hivyo ulivyo, hakuna mwanamke yote ambaye anataka kukubali. Yaani na jinsi ulivyo, yani hata mimi sikubali. Nikamwambia sawa, nitanunua ndio. Nitamnunua nani? Basi wewe nikununue. Kakataa.
Kakataa.
Na yeye hataki. Yaani hataki kununua, yeye mwenyewe hataki kununua na mimi. Basi sawa, nimtongoze hataki, sawa hataki ndio. Na hakuna mtu anayenikubali. Basi nimnunue, nimpe pesa, nimlipe yani. Hataki. Yaani sio kama mimi hapa amenikataa mimi sasa, amekataa pesa yangu mimi. Sasa mimi nafanyaje dada?
Sikia nikwambie, unajua ndio hizo hasara. Sasa ulikofikia wewe ni kubaya. Tena kubaya hasa kwa sababu ushaanza kudharaulika. Na tena ukishangaa utadharaulika kwenye kijiji hapa na nje ya kijiji, kwa sababu hata wasichana hapa hapa tu kijijini wenyewe wamekudharau wewe mwenyewe. Ulikofikia kubaya.
Kwa mimi nashadharaulika yani.
Ndo nakwambia sasa, na hizo ndo hizo hasara za nyinyi vijana sasa hivi. Japokuwa na mimi ni kijana, mnazithamini sana sabuni zilizoumbwa na wazungu kuliko vile vilivyoumbwa na Mungu.
Dula. Mimi sitegemei sabuni.
Ah, uwe sabuni.
Ah. Kwa hiyo unaamini mimi?
Eh?
Unaamini mimi?
Sasa nakuaminije?
Sasa sikiliza, achana masuala ya sabuni. Kiufupi mimi demu naye. Hapa na jina mwepesi.
Demu?
Eh, mimi demu naye.
Ushaanza kuniletea maigizo wewe, naona.
Maigizo.
Hizo njaa naona.
Maigizo.
Ah, sasa kama huyo demu naye anaitwa nani?
Ah, swala la jina hilo wakati wake bado. Wewe mimi nitakwambia. Mimi sishakwambia. Nishakwambia hivyo. Kwa hiyo kausha. Kuhusu jina mimi nitapanga muda siku yoyote nitakwambia bwana jina lake fulani na nitakuonyesha ubaya.
Sabuni.
Sio sabuni, wewe amini kwa mimi na demu.
Demu sabuni.
Kumbe natumia sabuni.
Sasa unaenda chooni masaa matatu, masaa manne unafanya nini?
Da. Basi poa.
Ah.
Ah, sasa uamini au?
Sabuni.
Kwa hiyo natumia sabuni. Basi sawa, demu mimi sabuni.
Sabuni babu. Sabuni.
Kaa hivyo hivyo.
Demu naye. Huyo anachekesha kwa. Miaka 27 ameishi hapa. Hatujamuona na demu.
Kaka Dudu, mbona kama una mawazo?
Zeti, nafikiria kusimama.
Sawa, mama anaumwa yuko ndani, lakini ukiendelea kuwa na mawazo hivyo, tutakaje chini na kufikiria jinsi ya kumtibu mama?
Unajua Zeti, laiti kama ungekuwa mimi nilitangia mwanzo, hawa nilivyokuambia kile nilichokwambia, basi mimi singeweza kuwa na mawazo. Na ninakaa nafikiria kabisa kama ikaja ikatokea mama akafa, akapoteza maisha yake, mimi naamini kabisa kifo chake wewe utakuwa umehusika.
Hapana kaka, usiseme hivyo.
Nisemaje sasa? Nakatu nikataa. Kitu ni mara moja tu, mara moja, mara moja tu, mara moja tu.
Lakini kaka,
Lakini ya nini?
lakini wewe ni kaka yangu.
Najua hata wewe mimi dada yangu. Lakini na mganga akashasema hivyo. Sasa wewe unakataa tena. Zeti.
Lakini mimi siamini kwamba tukifanya hicho kitendo kitasababisha mama kupona.
Sasa ndani ya imani yako utasababisha mtu afe. Kwa nini usikubali kufanya hivyo ambavyo mimi nimekwambia ili maisha mengine yaendelee?
Zeti, hebu tuende ndani bwana.
Mimi naogopa, wewe ni ndugu yangu eti.
Ah. Kuogopa kitu gani? Mimi na wewe tunaofahamu, mwingine anayefahamu hapa. Hakuna jirani wala ndugu anayetusikia anayefahamu, naye anafahamu. Zeti. Mara moja tu na wewe bwana. Ah. Hebu tuende ndani.
Twende bwana. Mara moja tu.
Zeti. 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 Amka basi. Amka basi.
Nini mimi niache nilale na usingizi bwana.
Saa 8. Sasa unalala vipi? Hebu amka tufanye tena bwana. Wewe Zeti. Amka tufanye tena.
Kufanya nini?
Kwani tumetoka kufanya nini?
Kwani wewe kaka si umefanya?
Sawa, tufanye tena. Wewe hutaki dozi, dozi tumalize dozi au hutaki mama apone? Sasa Zeti. Ah.
Mimi sitaki bwana.
Nini?
Lakini kaka si tumefanya.
Inabidi tufanye tena. Wewe hutaki dozi ikamilike au wewe hutaki mama apone? Mimi na force uje mamangu apone. Kwenye swala hilo sitaki masiara, sitaki makuzi kabisa. Sawa.
Kaka.
Afu kunitetemeka kaza tumeshakataa.
Sasa wewe si kaka.
Hata kama kaka ndo nini sasa? Mimi sipendi bwana.
Mimi bwana, mimi sitaki.
Mimi sipendi masiara ujue. Afu utaki njoo.
Mimi sitaki. Mimi sitaki.
Acha.
Dudu, hali ya mama inazidi kuwa mbaya. Tangu umeniambia siku ile niingie chumbani kwako, sioni dalili yoyote ya mama kupata nafuu. Au ulinidanganya?
Zeti, mimi siwezi kukudanganya. Hivyo ndivyo alivyosema mganga. Ili mama apone lazima uingie chumbani kwangu. Na hakuna mtoto ambaye yuko tayari kumpoteza mzazi wake. Nafanya yote, napambana kwa sababu ya mama yangu. Napambana kwa sababu ya mzazi wangu ili aishi. Lakini nikwambie kitu kimoja. Kawaida mgonjwa anapoumwa ili apone, basi lazima amalize dozi.
Kivipi? Unamaanisha nini?
Maana iko wazi. Yaani kama mganga alisema ili mama apone lazima tufanye vile tulivyofanya, basi inabidi tufanye na tena na tena na tena na tena na tena.
Ina maana nirudie tena kuingia chumbani kwako?
Hii ndio tiba yenyewe.
Hivi kaka, tunafanya kwa ajili ya mama kupata nafuu, lakini jamii ikija kugundua kwamba mimi natoka na wewe kakaangu.
Sio nafuu peke yake. Tunahitaji apone. Kuhusu jamii haiwezi kujua, na kuhusu mama pia hawezi kujua, kwa sababu sidhani kama kati yetu kuna mtu ambaye anaenda akamwambia mama pale atakapopona. Au wewe uko tayari kumwambia mama?
Hapana.
Hii basi pita tu. Zeti bosi kabisa.
Mama we, mama we, Mungu wangu, nakufa.
Hapana mama, usiseme hivyo. Huwezi kufa mamangu.
Mimi nakufa.
Usiseme hivyo mama, huwezi kufa. Huwezi kufa mamangu. Mama, mama,
Nakufa.
huwezi kufa mamangu.
Zeti, mimi si wa kupona, mimi ni wa kufa.
Hapana.
Ila Zeti, mimi si wa kupona, ila kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani tena hilo mama?
Dudu sio kaka yako.
Sio kakangu.
Nilimuokota tu nikaamua nimstiri.
Kwa nini kuniambia mapema mama?
Wakati ulikuwa hujasikia, na sasa ndio umefikia.
Mamangu huwezi kufa.
Najua hayo maneno ni ya kunipa imani tu, mimi siwezi kupona.
Huwezi kufa, utapona mamangu. Mama, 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 mama.
Ah, Dudu. Kwani unakuwa ni mtu wa lawama sana mshikaji wangu. Ina maana hichi kilichotokea sisi tunaweza kuwa ni sababu. Mbona kwa lawama sana mshikaji wangu? Ina maana wewe upate tatizo mimi nishindwe kufika. Hebu nielewe basi, nishakwambia mimi sikuwepo. Siwezi sikia una msiba Bimaza nikafika nyumbani.
Gereki, sio lawama. Mimi kukulaumu wewe au kumlaumu jamaa au kuwalaumu nyinyi, mimi ni haki yangu. Kwa sababu nyinyi ni marafiki zangu. Lakini kwenye hili mnaonekana nyinyi sio marafiki bora. Kwenye msiba mamangu mimi hamjahudhuria.
Useme hivyo Dudu.
Kuturubai mimi nashika peke yangu, nalifunga peke yangu, nazika peke yangu, kweli inauma. Afu kwenye moja na mbili nyinyi mnanishauri vitu vya kijinga. Tena sometimes mnaniambia kabisa, oya demu sijui hivi na hivi, sijui utakuja kwa chizi, sijui hivi na hivi. Mengine yanaingia, mengine yanatoka. Lakini kwenye jambo muhimu kama vile msiba, nyinyi hamjatokea, mimi inaniuma.
Dudu usiseme hatujatokea kwanza. Mimi nilikuja ndugu yako. Kama unavyonijua ndugu yako, mimi ni muoga na roho ya kike ndugu yangu. Mimi nikiona maiti mwanangu nazimia pale pale. Mimi ningefanyaje sasa? Mimi nilikuja lakini nilikuwa nyuma nyuma kama kidole cha mkasi kama unavyojua. Mimi nilikaa nyuma nyuma na nilivaa shati nyeupe huko kuniona.
Ndio hivyo mshikaji wangu. Wakati mwingine yakupaswa tuelewe sisi kama marafiki zako. Tunapokuwa na dharura lazima tuelewe. Mimi wewe Dudu huwezi pata tatizo nikawepo nikashindwa kufika. Mangapi tunasaidiana leo hii unijue nilaumu mimi Dudu.
Sio wewe tu, na sio swala la kupaniki. Kupaniki kulaumu mimi na haki yangu. Na sio nyinyi tu. Mimi mpaka Dula mida fulani nilimpanga kwa mizingua. Na nikampa maagizo mtaje kuambia kwa nini nimezingua. Kwa sio kwenye swala la msiba tunakataliana. Kutesa kwa zamu mwanangu, kutesa kwa zamu itafikia zamu mimi nacheki daftari tena naandikisha rambirambi afu mitini yani. Unajua?
Ah, Dudu bana, Dudu bana, kulipa kisasi sio jambo zuri.
Kwa hiyo mmefanya kusudi ili mimi nisilipe kisasi, si ndio?
Sio kusudi, ila ni dharura zilitokea. Wewe unanijua ndugu yangu nilivyokuwa muoga mimi.
Au sio?
Kikubwa tusameane.
Basi mshikaji wangu, tumeshagundua ni kosa letu, tunaomba tusamehe.
Sema fresh wanangu haina shida wala nini.
Tusameane bana vitu kama hivi.
Sema fresh wanangu haina shida.
Ya
Fresh mimi nimekunjua. Sema kwenye moja na mbili wanangu, mimi tayari demu mimi nishapata.
hii? Yaani wewe Dudu umekaa kama chizi fulani vile.
Dudu ana demu.
Eti tunaongea mambo ya msiba, Bimaza amefariki alafu aletee mambo ya demu. Hivi huyu jamaa ana akili kweli timamu?
Mimi simuelewi mwanangu. Mwanangu tunaongea habari za bi mkubwa unaongeza mada za mademu.
Basi poa wanangu, fresh haina shida.
Hivi Dudu una akili timamu wewe?
Ah, wewe Dudu bana, kweli Dudu, kweli Dudu mwanangu, nimeamini leo, kweli Dudu.
Haina shida basi wanangu, tumeoa sio?
Huyu mwanangu vipi?
Sasa unamjua Dudu Dudu alivyo tena. Dudu Dudu Dudu.
Du, tunaongea mambo ya msiba, ya hata mambo ya mademu.
Unamjua Dudu tena alivyo na mambo yake.
Ila nimeamini haya mambo kama unafanyia ukubwani, unakuwa loose kila kitu.
Oa mwanangu, kuna ndugu yangu kaweuka. Sasa hivi chizi kabisa, chizi kabisa. Mambo hayo ya ajabu ajabu. Vitu hujafanya utotoni kuja kufanya ukubwani. Ndo haya yanakuja kutokea sasa kwa
Haina haja ya kulia sasa. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Wewe unapolia mimi nifanyaje sasa?
Mama ameondoka. Ameniacha mpweke mama wangu. Sina mtu wa kunipa faraja mimi. Napata shida. Ningekuwa na uwezo ningemrudisha mamangu hata leo hii.
Najua ulimpenda zaidi, hata mimi nilimpenda, ila Mungu alimpenda zaidi yetu. Unapoendelea kulalamika unazidi kumkufuru Mungu zaidi.
Hilo ni dogo Dudu. Mara ya mwisho kabla mama hajafa aliniambia kitu kimoja Dudu.
Nini?
Wewe sio kaka yangu. Mama alikuokota barabarani, alikulea tu, wewe sio kaka yangu Dudu.
Mimi ameniokota. Sasa kwa nini amekufa bila kuniambia mimi mwenyewe? Angeniambia tu kwanza kabla hajafa.
Hilo ni dogo Dudu. Baada ya kuniambia mimi niingie chumbani kwako, mama atapona, umenipa mimba. Mimi nina mimba yako Dudu.
Sasa
Zeti, sasa mimba tena hiyo tu wewe bora utoe.
siwezi kutoa mimba mimi hata siku moja, sitaki kuibeba dhambi. Hata kama ungekuwa ndugu yangu nisingetoa mimba. Siwezi, siwezi, siwezi kutoa mimba.
Kwa hiyo Zeti, wewe uko tayari kabisa kulea mimba?
Kwa kuwa wewe sio kakaangu, nipo tayari tuilee mimba na mtoto azaliwe, tutaishi wote pamoja.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Ila naomba unisamehe, ushauri utoe mimba. Hata Mungu pia nisamehe kwa yote niliyoyafanya, na nastahili kubadilika, na pia hata vijana wengine pia wasiwe kama mimi. Nimshukuru sana Mungu kuniletea zuri ndani ya mabaya niliyoyafanya, lakini haimaanishi kama niko sawa nilichokifanya. Nimemkosea sana Mungu.
Laiti mama asingekuwa anaumwa Dudu, haya yote yasingetokea. Ningebaki kujua tu wewe ni kaka yangu.
Basi sawa, usijali, ndio imeshakuwa, utafanyaje? Sawa, mimi nakuhakikishia tutalea mimba hiyo mpaka tutakapojifungua. Usijali Zeti.
Nimekuelewa Dudu, tutaishi pamoja kwa amani na upendo.
Naposa nimshukuru sana Mungu kwa kuniletea heri na baraka katika matatizo, lakini anisamehe pia, na hata mama pia anisamehe, ingawa nimeshindwa kumshukuru.